Wapendwa wana familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati. Mungu ni mwema. Basi pamoja na mkusanyiko huu tuliojikusanya hapa, lakini wazo kubwa kama nilivyosema katika utangulizi kwamba kinachotukusanyisha hapa ni shukurani. Ni shukurani kwa mama yetu kwa kutimiza miaka 50 ya utawa ambaye tunaye hapa. Wengi wetu hatumfahamu sana, aliyevaa taji katikati, na sisi wengine ambao tuko kushoto na kulia hatutimizi miaka 50. Tumefunga nadhiri za daima juzi juzi tu hapa, na ndio maana tuko mbele yake. Sasa unajua miaka 50 ukikadiria kwa ukihesabu kwa namba unaweza ukafikiri kwamba ni kama mishkaki. Ukihesabu mishkaki kwenye fito unafikiri ni namna miaka 50. Lakini miaka 50 hii wengi wetu hapa hatujafika. Ni mimi tu na mama hapa na watu wachache tumefika. Wengine mnachuchumia miaka 50. Sasa katika kuchuchumia huku kunahitaji maandalizi. Yeye anaposherehekea miaka 50 ya utawa, maana yake ni kwamba ana umri zaidi ya miaka hiyo 50. Miaka 50 maana yake ana umri zaidi ya miaka hiyo 50. Kuna mmoja alikuwa anauliza, alisema, sasa kama nchi hii mpaka leo ina miaka 61, sasa wenye miaka 78 walikuwa wapi? Kama nchi ya Tanzania ina miaka 61, wenye miaka 80 walikuwa wapi? Walikuwa waishi Tanzania? Nani anaweza katoa jibu hapa? Kwamba walikuwa wanaishi kabla ya uhuru. Hilo ndo jibu. Walikuwa wanaishi kabla ya uhuru. Sasa kuwa nchi ina miaka 61 haimaanishi kwamba watu wote sisi tuna miaka 61. Kuna watu wengine wana zaidi ya miaka hiyo. Kuna watu wengine wana zaidi ya miaka 50, 60, 70, 80 na kuendelea. Wapendwa, kufikisha miaka 50 kama nilivyosema sio kazi rahisi hivi. Inahitaji kufanyika mazoezi na jitihada ya hali ya juu. Na pia kitu kikubwa sana kinachotakiwa ni kuto kukata tamaa. Ukimwona mwenzio ana miaka 10, na we pambana ufikishe hiyo miaka 10. Ukiona mwenzio ana miaka 20, pambana ufikishe miaka hiyo 20. Sasa katika kupambana huku kuna maumivu, kuna vitu vya kujikatalia. Kuna vitu vya kujikatalia. Na ukitamani kila kitu, kuna hatari ya kutokutoboa hiyo miaka unayoitamani. Kama ni miaka 50, unaweza ukashangaa usifike. Kama ni miaka 60, inawezekana usifike. Na huko miaka hiyo unayoitamani miaka 80, 90, 100, inawezekana usifike. Kwa sababu gani? Haujapambana. Kumbe inabidi kupambana sana ili uweze kufikia hiyo miaka. Sasa ukifika ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu si kwa nguvu zetu tu, pamoja na kwamba tunapambana, lakini pia Mwenyezi Mungu ndiye anayetuwezesha ili tuweze kufikia hiyo miaka. Unaweza ukapambana sana ukajikatalia kila kitu. Unaweza ukajikatalia kula kitimoto, ukasema kwamba wanene wote watatangulia kufa, lakini wanene wenyewe ndio wanazidi kuishi. Unaweza ukasema kwamba mimi sisafiri, nisije nikasafiri nikapata ajali. Unashangaa ulipokaa hapo hapo mti unakudondokea. Unaweza ukasema kwamba mimi siwezi kutafuta vitu vya anasa na nini, ni nasa nitakuja kupata shida. Baadaye unashangaa magonjwa yanakutafuta hapo hapo ulipokaa. Kwa hiyo inafika mahala unakuja kugundua kwamba kumbe neema ya Mwenyezi Mungu ni lazima ifanye kazi. Sasa neema ya Mwenyezi Mungu inafanya kazi wapi? Neema ya Mwenyezi Mungu inafanya kazi katika kujifungamanisha na Kristu, kujifungamanisha na Mungu. Na ndiyo maana unapojifungamanisha na Kristo, unapojifungamanisha na Mungu, maanake unajitengenezea mazingira ya wewe ya kuwa karibu naye.
Kusudi uweze kupata neema zake. Anayekaa karibu na ua la waridi si ndio anayenukia? Sasa kama ukae karibu na ua la waridi utanukia nini? Utanukia kama umeenda kwenye zizi la nguruwe, ukitoka mle ndani ndio harufu utakayokuwa unaipata. Lakini kumbe ukikaa karibu na mema na mtu mwema, manake utakuwa mwema. Na ukikaa pia na mtu ambaye si mwema, nawe utakuwa pia si mwema pia. Kwa namna hiyo pia tuangalie pia makundi yetu ambayo tunakaa nayo. Kila mmoja anasema kwamba ajitahidi kuwa na mtu wa shukurani katika maisha yake na katika maisha ya mwenzake. Lakini pia katika maisha hayo ya makundi ambayo unakuwepo, angalia pia watu wanaokushauri, angalia pia watu wanaokuzunguka, angalia pia watu ambao wanakutazama. Na pia katika hayo we mwenyewe ujue misingi mikuu ya mwanadamu ni ipi. Ushike amri 10 za Mungu. Ukishika amri 10 za Mungu, basi miaka hiyo inayotamaniwa nawe Mwenyezi Mungu atakujalia. Hilo la kwanza. Jambo la pili, ili uweze kuishi muda mrefu, unahitaji sana sana kuwa mtu wa furaha. Na furaha hii inatakiwa unaitafuta, sio kwamba inakuja yenyewe. Ni tabu tu ndo zinakujaga zenyewe, lakini furaha inatakiwa uitafute vyovyote unavyovijua. Uwe mtu wa kudiriti mambo. Usiwe mtu wa kukusanya kusanya vitu ambavyo pengine havina tija yoyote katika maisha yako. Yaani unakusanya vitu vyote unavyovijua wewe duniani hapa. Kila mtu umegombana naye. Hata kama ugomvi sio wa kwako unaununua. Kila mtu unamuona kwamba si mtu mwema kwako. Kila mtu unamuona ni mbaya kabisa. Ni sawa na mtu ambaye anaokota okota kila kitu. Mioyo yetu ni mioyo ambayo si mioyo ya mawe, ni mioyo ya nyama. Kama ni mioyo ya nyama, kuna sehemu zingine inabidi isiguswe kabisa na wala visihifadhiwe chochote. Lakini unapokuwa umehifadhi majina ya watu kwenye moyo wako, umehifadhi chuki ulizogombana na watu wengine huku mioyoni mwako, baadaye moyo huu unaelemewa, na ukielemewa utashindwa namna ya kujitawala. Baadaye utajikuta ghafla umeingia kwenye magonjwa ya kisaikolojia ambayo pengine kutibu kwake kunahitaji jitihada kubwa sana. Kumbe tunaumia na tunateseka ni kwa sababu tumekusanya vitu ambavyo havihitaji kukusanywa. Matokeo yake tutafika tutakufa tu ghafla bila hata kujielewa. Kumbe tuishi kama mito au tuishi kama bahari. Bahari huwaga haikusanyi vitu vichafu. Kila kitu ambacho kinadondoshwa ndani ya maji au ndani ya mto au ndani ya bahari, daima tutakikuta nje, kwamba haihitaji kitu kichafu. Kwa hiyo tukiwa na dhana hii, maanake tunatengeneza mazingira ya sisi kuwa watu safi, watu tusiokuwa na hila wala tusiokuwa na mawaa. Kwa namna hiyo tunakuwa watakatifu na mioyo yetu inakuwa miepesi kwa sababu haijabeba vitu vizito. Kazi yake kubwa ni kusukuma damu. Hivyo vingine ni vielele vyetu, na ndio maana tunavihifadhi vitu ambavyo pengine baadaye vinafika vinatuumiza. Hilo ni jambo la pili ambalo litatusaidia sisi kuishi muda mrefu. Kitu cha tatu ambacho ni muhimu sana ili uweze kuishi muda mrefu, ni lazima uishi pia kwenye jumuiya. Maisha ya jumuiya ni maisha ya kusaidiana, maisha ya kuokoana, maisha ya kuelekezana, na ni maisha ambayo yanamsaidia mtu kuona kwamba asijione yeye kama yeye tu anajitosheleza. Hapana, anamhitaji mtu mwingine kusudi aweze kwenda mbele. Na tofauti ya kuishi peke yako, utajikuta utakosa msaada kwa vitu ambavyo unahitajika kupata msaada na wewe uweze kukwamuliwa. Utashindwa kujipeleka hospitali, utashindwa kwa sababu uko peke yako. Utashindwa kujipikia chakula. Kwa nini usikonde? Utakonda. Kumbe miili yetu inahitaji kupata mapumziko, na kwa namna hiyo ni lazima kuitengenezea mazingira ya mapumziko. Ikitokea kwamba unafanya kazi, basi unafanya kazi, lakini pia usisahau pia kupumzika. Na upumziki kwa sababu unatamani kupumzika, ila upumzike kwa sababu ni wakati umefika na mwili unahitaji kupumzika. Basi haya yote yatuunganishe na tuungane na mawazo haya makuu ya masomo ambayo yanatuambia kwamba tuwe watu wa shukrani katika maisha yetu. Tunaposema asante kwa mtu, hatumaanishi kwamba tunampa rushwa kwamba kesho atusaidie tena. Hapana. Tunaposema shukrani, maana yake tunampa nafasi nyingine ya kututendea mema. Hakuna binadamu yoyote asiyependa kushukuriwa. Kila mtu anapenda kushukuriwa. Umetenda jambo jema, Au umetenda jambo baya. Kuna wakati mwingine watu wanapenda hata washukuriwe kwa mambo mabaya waliyofanya. Lakini neema ya Mungu kama inafanya kazi katika nafsi ya kila mmoja wetu, tuelekeze zaidi katika mambo yale mazuri ambayo wenzetu wanatutendea. Lakini mambo mengine mabaya yanakuja lakiwa na lengo kwamba kututengenezea mazingira ya baadaye kusudi tuonekane kwamba tumekuwa watu wema au watu tunaojitambua. Mabaya mwanzoni yanaanza. Wale ambao wameishi kwenye maisha haya ya kanisa na ambapo tuko hapa, mara nyingi walezi wakiwa wanamtengeneza mtu, wana majaribu yao wanayoyajua wenyewe. Yale majaribu, ukijifanya una akili sana na kujiona kwamba wewe ni mwamba, utashangaa uko nje ya mstari. Anaweza akakwambia kwamba bwana, uende shambani ukapande mche majani chini, mizizi juu. Wewe unaanza kujiuliza uliza, sasa majani chini, mizizi juu, sitakauka? Sasa wewe jifanye kwamba unaenda kupanda mizizi chini afu majani juu, utaondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujafuata maelekezo ya mkubwa aliyekuambia. Kumbe wakati mwingine akili yako unaipumzisha kwanza kwa muda kusudi mambo yapite. Kwa hiyo pia katika maisha yetu ya kawaida huko mtaani, usianze kujiuliza uliza kwa kila jambo. Mambo mengine yanakuwa nje ya uwezo. Kama tungekuwa na uelewa vizuri, somo la jana la Jumapili ambapo Yosefu alipoona kwamba Mama Bikira Maria amechukua mimba, akataka kumtelekeza kwa siri. Akagundua kwamba mambo haya ya ishara hizi mimi ni ngumu kwangu, siwezi kuzielewa. Kwa namna hiyo akasema hapana, acha, kwa sababu mimi ni mtu mwenye haki, acha nijipoteze kwanza hapo kwa muda, kusudi huyu mama asije akahukumiwa na mimi nikiwa kama niko mikononi mwake. Kwa hiyo mara nyingi katika vitu vingine ukiona kwamba mambo yanakuwa magumu, unajipoteza. Ujipoteze katika maana kwamba huelewi kinachoendelea. Sio unajipoteza alafu unaelewa kinachoendelea. Watu wengi sana siku hizi wanapotea potea sana. Utasikia mtu fulani amepotea, sio amepotea wapi sijui. Lakini ukifuatilia unakuja kugundua kwamba kajipoteza mwenyewe, sio kwamba amepotezwa. Sasa haya pia ni mambo ambayo yanachanganya na yanakanganya jamii. Sasa tutengeneze mazingira haya mazuri tukiwa na lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo anatutendea, na ambapo hata kama kwa akili zetu wakati mwingine kuyachambua inakuwa ni ngumu, hata kama ni kuna changamoto tunapitia katika maisha, lakini tujue kwamba Mungu mwenyewe aliyetuleta hapa duniani ndiye anayeyajua haya yote na ndiye anayetutengeneza sisi kuwa vile tulivyo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, tuna kila sababu. Na ndiyo maana mama yetu anamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai ambayo amempatia. Anapomshukuru yeye Mungu, na sisi pia anatualika tumshukuru pia Mungu kwa yale ambayo anatujalia kila siku katika maisha. Pengine tu hatujapata nafasi ya kumshukuru kwa pamoja, lakini kama dhamira yetu iliyokuwa njema katika misa hii, tunamshukuru Mungu pamoja, kuonyesha kwamba wote tuko chini yake na kuna mambo mengi sana ametutendea. Mama, tunakushukuru sana kwa kutukumbusha dhana hii ya shukurani. Shukurani ni kitu kizuri sana. Kama sisi binadamu tunapenda kushukuriwa, basi Mungu ndiye anayependa shukurani zaidi. Na moyo usiokuwa na shukurani unakausha mema yote. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame. Tunavipokea vipaji vingi kama vile uhai, afya, familia, jamaa, mavuno na kazi. Lakini tunafikiri kwamba tumeyapata hayo yote kama haki yetu. Tunasahau kumshukuru Mungu. Tutaitikia, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Utupe moyo wa shukurani kwa mema yote tunayopokea kila siku katika maisha yetu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utusaidie kuwarudisha wengi walioachwa pembeni katika hali ya kukaa nasi kwa amani, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utukumbushe kwamba imani yetu ina shabaha ya kututayarisha hapa duniani kwa uzima ujao, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uwaponye na kuwafariji wagonjwa wote, hasa wale walio katika hali ya kukata tamaa, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Utusaidie kuamini kwamba imani yetu ina nguvu ya kubadili hali ya maisha ya dunia iwe nzuri na ya kupendeza kwa watu wote. E Bwana,
Tunakuomba utusikie.
tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.